Wakitoa mada mbalimbali kuhusu namna uchaguzi ulivyofanyika kwa amani na kuwasihi wa Tanzania waendelee kudumisha amani iliyopo hapa nchini. Hebu nikuache uendelee kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere.
Na roho ya shukrani. Wafikiri kwa sababu ya kushukuru tu ameandika. Ameandikwa mambo yake kwenye Biblia. Historia imeandikwa. Na sisi tuko hapa kwa sababu ya roho ya shukrani. Eneo ya tatu ambayo nataka kuizungumzia, wana wa Israel walipotoka Misri wakavuka bahari ya Shamu. Wakati walivuka bahari ya Shamu, watu wakasema, jamani, wamechukua mali zetu, wamechukua kura zetu, wakaamua kuwafuata. Nikuulize, Mungu alikuwa anaona au alilala? Nashukuru wa Tanzania kwamba nyinyi hamkwenda, kwa sababu kama ungetoka bahari ya Shamu ingewameza. Hivyo ninatenda kuwashukuru wa Tanzania wote ambayo walitulia ndani au bahari ya Shamu wangewameza. Lazima tufike sehemu tuelewe haya. Si kila kitu kimeandikwa, lakini kwa sababu hatuelewi tunasukumwa tu na watu. Cha mwisho au sio cha mwisho, wa nne, natenda kushukuru mapolisi. Kweli mapolisi umefanya kazi nzuri sana. Jamani, makofi na vigelegele kama wapo, hebu piga. Wamelinda nchi yetu. Na mwisho tunabidi tushukuru NEC kwa kazi ambayo wamefanya. Wafanya kazi wote wa NEC walifanya kazi nzuri. Mungu awabariki sana sana sana. Sasa wana Israel wakavuka bahari ya Shamu. Hebu tushikane mikono, tusahau mambo ya Misri, tushikamane, twende mbele, tuchape kazi, tuhakikishe kwamba Tanzania inainuka zaidi na zaidi na zaidi, na hakuna mwanadamu atakayezuia wala siasa yoyote duniani itakayezuia Watanzania. Wote watu wa nje wana macho kuangalia hawa Watanzania wana Mungu gani? Jamani, tuna Mungu ambaye anajibu maombi. Mungu awabariki.
Tuongeze makofi tena. Asante Mchungaji Fernandus kwa maneno mazuri,